Kitu kinaitwa talaka. Kwa nini talaka zinakuwepo? Kwa nini talaka zimekuwa nyingi sana kwa sasa? Zinaweza zikawa talaka za karatasi mahakamani, kanisani au wapi, lakini ziko zingine ambazo zenyewe haziandikiwi karatasi, zenyewe zipo tu, zinajitokeza tu, yani zenyewe zinakufa kifo cha asili cha chini chini. Watu wanaachana, watu wanashindwa kukaa pamoja, wanashindwa kukaa pamoja, lakini chanzo ni hivi vya nyuma hivi ambavyo tumeanza kujifunza toka wiki iliyopita. Leo ni siku ya 10. Siku 10 zilizopita tulikuwa tukiangalia masuala na shida ambazo zinatukuta. Kwa hiyo watoto, talaka zimekuwa nyingi kwa sababu kizazi hatukukitengeneza toka huko mwanzo. Hatukutayarisha watoto kuingia katika ndoa zao. Hatukutayarisha vijana kuingia katika kazi ili waje watayarishe ndoa zao. Hatukuwatayarisha. Hapa ndipo panapoanza kutokea talaka sasa. Na talaka hizi zimeleta tena madhara zaidi. Jana nilisema watu tumekuwa wakatili, anasema tumekuwa na ukatili mkubwa ambao tunaachia watoto wetu. Ni kweli, kwa sababu talaka kama inatokea ina maana ni msambaratiko wa baba na mama. Katikati kuna watoto. Sasa baba akiacha mama, watoto wanaenda wapi? Wanaweza wakaenda kwa baba au wanaweza wakaenda kwa mama. Haya, mmeachana mna miaka 30, 40, Bado unahitaji kuwa na mtu. Hauwezi kukaa bure. Ni lazima utaolewa au utaoa.
Ndio.
Haya, umeolewa au umeoa, wale watoto wanakwenda wapi? Kwa sababu nyumba inataka kuanza. Wewe unaenda kuanzisha nyumba kwa kuoa na huyu anaenda kuanzisha nyumba kwa kuolewa. Kwa hiyo matatizo yanaanza kwa watoto wale ambao wewe na yeye mliwazaa hapa katikati. Wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Matokeo yake unakuta kwamba watoto wale hawana kwa kwenda. Kama wataenda kwa mama, mama labda awe na bahati sijui ya namna gani, Mungu wake kamsaidia, amepata mume mzuri ambaye atawakubali.
Au ile nyumba awe alijenga mwenyewe.
Kwa hiyo sasa anaanza kupata shida, watoto wanaanza kupata shida. Kwa sababu yule baba kama hata wakubali, ina maana watakaa pale kwa manyanyaso. Baba akileta chakula ataanza kuwasimanga. Oh, chakula hiki sasa kinakwisha haraka kwa sababu ya watoto wako. Maana umeolewa, huenda hujazaa hata wa kwake hata mmoja. Umehama na watoto wako, umehama nao. Kwa hiyo masimango yanaanza, manyanyaso yanaanza, mateso yanaanza, watoto wanakosa kimbilio, hawana mwelekeo. Okay, basi wache waende kwa baba. Sasa sijui kuna nafuu wapi sijui.
Bora kwa mama.
Maana wameenda kwa baba, ameoa mke mwingine, na yule mke naye hana mtoto. Ndio kwanza maisha yanaanza. Yawezekana alimwambia nina watoto, unaolewa kwangu lakini na watoto. Unategemea atamwambia nitakuwa tu vizuri na watoto wako? Atamwambia nitawatesa. Atasema hakuna shida mme wangu, wewe kawalete tu, hakuna shida, watu takanao vizuri na nini, kwa sababu anataka nini? Nyumba, anataka kuolewa. Hasa peleka wale watoto pale, shida inaanza. Ni nafuu tena kwenda kwa mama, kwa sababu mama ndio mpika jikoni, anaweza kaficha chakula akalisha watoto wake. Lakini sio kwenda kwa baba ambako mama mwingine hana uchungu na wale watoto, wala hawajui. Kwanza hata kuwaona hawataki. Na kwanza wazo linalokuja kichwani mwake ni hili kwamba ninaolewa na baba huyo na watoto, kwa hiyo mali tutakazochuma mimi na yeye zitalisiwa na nani? Na hawa watoto hapa.
Na watoto.
Anaanza kutafuta mbinu za kufanya. Kwa hiyo watoto wameshaingia katika hatari kubwa kwa sababu hawana kimbilio, hawana. Chanzo ni talaka, talaka tunazopeana. Sasa hapo ndipo tunapoanza Kuzaa vikundi vya watoto sasa. Mateso yanazidi nyumbani, hawana kwa kukimbilia, wanakwenda mitaani, wanakwenda mitaani, wanakwenda mitaani. Ndio wanakuwa watoto wa mitaani. Unakuta ndio kunakozaliwa majambazi, wavuta bangi au mateja mnaita sijui. Hata wanaweza wakaingia kwenye ushoga kwa sababu maisha ni magumu, anataka ajikwamue, at least labda atapata chakula. Anaingia kwenye maovu kwa sababu hana kwa kukimbilia, hana msaada, hana. Kwa mama kuchungu, kwa baba kuchungu, anaenda wapi? Anaenda wapi? Na wabibi wa siku hizi nao tofauti na wale wa zamani. Wale wa zamani walikuwa anaweza kakikimbilia kakaenda akakumbatiwa na bibi. Lakini wabibi wengi siku hizi ni wa kisasa nao. Anasema nilikulea wewe na dada zako na kaka zako, nimemaliza kazi. Na wewe hao ni wakwako mwenyewe, lea mwenyewe. Kwa hiyo na bibi naye hataki nini? Hataki watoto. Wanakimbilia wapi? Wanakimbilia wapi? Talaka zimeumiza wengi. Talaka zinaumiza wengi, sio wale tu walioachana nyinyi wawili. Mnaumiza wengi walio nyuma yenu. Mnaumiza wazazi. Wazazi wanaumia wanapoona wajukuu wanahangaika hangaika, wanaangalia wanakuta mtoto wangu ameachwa. Ameachwa kwa sababu gani? Sababu iliyomwacha hivi ndio sababu ya kuacha mtoto wangu anateseka hivi. Anaanza kuwa wa vikazi vidogo vidogo, anaanza kuhangaika hata kwa kwenda hana, kurudi nyumbani anasikia vibaya, kwa kwenda anaanza naye kupata shida. Wazazi wanaingia kwenye matatizo kwa sababu ya taraka hizo ambazo zinatokea. Na jamii pia inaingia nayo kwenye matatizo kwa sababu ya taraka ambazo zinakuwepo. Kwa sababu taraka zikiwepo, watoto wa mitaani wakizaliwa, jamii inaanza kupata shida. Hao watoto ndo hao wezi wanakuja kudokoa kwenye nyumba, wanakuwa vibaka, wanakuwa nani? Kwa sababu taraka zimezidi na zimesababisha matatizo kama hayo. Kwa hiyo inabidi tuwe waangalifu sana. Tuache ukatili uliozidi, kwa sababu hatuwatengenezi watoto kuwatayarisha kwa maisha. Matokeo yake tunawatengenezea vitu ambavyo havistahili. Anasema taraka ni chimbuko la maovu. Tunatengeneza single parents, wazazi wa upande mmoja. Na hakuna mlezi ambaye atakuwa mzuri kiasi cha kutosha kama yuko peke yake. Watoto wanatamani kusikia sauti mbili zilizoko ndani. Na mara nyingi utakuta kwamba kuna wakati ambapo mama anaweza kaongea. Unajua sisi tunaongea kwa sababu tunabembeleza watoto. Tuna sauti ile ya kubembeleza. Tunafikiri tunawapenda sana, kwa hiyo sisi tunawakumbatia na kuwafichia maovu. Lakini baba akiwepo atatoa sauti ngumu ile ya onyo kali. Mtoto anajua baba akirudi onyo kali. Kwa hiyo anakuwa na vitu viwili ambavyo vinawiana. Sasa kila siku mtoto amezoea kusikia sauti hii moja, sauti ambayo inamkaripia lakini inambembeleza. Hivi wewe mtoto wewe, angalia sasa umeenda kuiba kwa fulani. Sasa tutalipa nini? Sina hata hela ya kulipa. Tazama wewe mtoto, mbona unaniumiza, unataka kuniua, unafanya nini? Lakini yule mtoto anaona, anajua kabisa kwamba mama ameumia ndio, lakini atanifanya nini? Unaweza ukampiga lakini hauna uzito sana kama baba angekuwepo. Kwa hiyo malezi ya upande mmoja yana upungufu, hayako kamili. Na kwa sababu hiyo tunatengeneza pia kizazi cha watoto wasio na ulinzi. Nimeshasema hapo. Unaona mtoto anaenda kazini sasa, baba mama amebeba kakalai anaenda sokoni kuuza viandazi andazi, sijui zabibu, sijui nini, hana kwa kumwacha mtoto. Anamwacha pale mtaani sasa. Anamwacha mtaani, anashindwa pa kuzungukia. Kwa hiyo kale katoto kanabaki kule mtaani, kanaenda kujikusanya na watoto wenzia ambao na wenyewe nao ni single parents, wanafika pale vinaanza kuongea. Matokeo yake vinaongea vitu vibaya na vinafanya vitu vibaya kwa sababu hawana ulinzi, hawana ulinzi. Hawana ulinzi. Lakini baba ungekuwepo, mngekuwa wote wawili, mmoja angebaki nyumbani kuangalia familia. Mama, tumeumbwa kwa ajili ya kutazama familia, tumeletwa pale kwa ajili ya sisi ni wasaidizi, wasaidizi wa Adam. Kwa hiyo Adam aliambiwa atalima tule na atutunze sisi. Kwa hiyo baba usipokuwa mwajibikaji ndio unayetengeneza kizazi kisicho na ulinzi, kwa sababu kazi yako umeshindwa.
Tunafanya watoto wanakuwa hawana amani, watoto wasio na amani. Unajua watoto wanajifunza vitu vingi, wanaangalia. Sisi tunafikiriaga wao watoto wao hawaoni. Wanaangalia. Anaangalia nyumba fulani nakuta kuna baba, kuna mama. Afu watoto wanajidai, baba yangu jana aliniletea pipi. Baba yangu jana sijui alinunua nini. Baba yangu akitoka kazini mimi nitampokea. Baba yangu sijui amefanya hivi. Au mama yangu katoka kule sijui sokoni aliniletea matunda. Mama yangu alifanya, mama yangu, baba yangu. Sasa kenyewe kako tu kenyewe na mama yake tu. Kwa hiyo kenyewe kila siku kanaona tu mama mama. Na ndio inafika mahali unakuta mtu anauliza, hivi mama, babangu yuko wapi? Hata aje awe mkubwa kiasi gani, akakua kiasi gani, lakini kuna siku atakuuliza babake yuko wapi au mamake yuko wapi, ni lazima. Hasa ndio unaanza kujikanyaga sasa. Maelezo marefu yasiyo na ncha wala hayafiki jibu. Huna cha kumwambia. Lakini ni lazima umwambie babake yuko wapi. Kwa hiyo ni watoto tu wasio na amani. Tumetengeneza watoto wasio na amani. Pia ni watoto wasiojiamini. Tumewafanya wasijiamini. Yaani yeye, yani kwa vyovyote utake ustaki, mtoto ambaye yuko mwenyewe peke yake analelewa na upande mmoja, hajiamini kwa sababu nataka niwaambie kina baba, tazameni sana, asilimia kubwa kina baba ndio mnaosababisha single parents, malezi ya upande mmoja. Kama mngekuwa huwa mnajua hilo, mngekuwa hamfanyi hivyo vitu mnavyovifanya, kwa sababu vinafanya watoto wanashindwa kujiamini. Yani tumewafanya wamekuwa hawana ujasiri, hawana ujasiri.
Ujasiri,
Kwa hiyo unapofanya kitu fulani ambacho kitasababisha mtengano, angalia unafanya nini na kwa sababu gani. Hatutazami madhara ya mbele, tunatazamaga tu hapo, kwa sababu mimi nimekasirika na simpendi huyu mwanamke na ananichukiza sana, na mwanaume huyu mimi simpendi, ananiuzi, analala tu ndani, hawezi kufanya kazi yoyote. Basi wewe unaamua tu. Kwa hicho, kwa sababu wewe kinakuchukiza, hauangalii ulichobeba nyuma yako, hicho hauoni. Unachokiona tu ni kile kilicho mbele yako kinachokuchukiza. Hautazami kwamba hivi matokeo ya hiki kinachokifanya ni nini. Mwanafunzi anakuwa darasani kwa sababu anasoma kwa bidii, akijua kabisa atafanya mtihani, anataka afaulu, ndio maana anasoma kwa bidii. Sasa wewe hauoni kwamba maamuzi yako mwisho wake ni nini. Hicho hauangalii. Unachoangalia tu wewe kwamba mwanamke akakuchukiza, mwanaume amekuuzi, unapaki vilago, unakwenda kwenu. Lakini vile ulivyovisababisha mwenyewe kuvileta pale, hauviangalii kwamba nilizaa watoto hawa, nimewaleta mimi mwenyewe na kwa kwenda hawana, then namwachia nani? Hiyo huwa hatuangalii. Na wala hatujali. Unajali kutimiza haja zako mwenyewe, hizo ndio unazoziangalia.
ubinafsi.
Na tena tunawafanyia unyama. Anasema mwandishi mmoja yeye ameandika, huyu mwingine jana aliandika akasema ni ukatili mkubwa. Huyu mwingine anasema ni unyama. Ni unyama ambao unapandikizwa kwa watoto na gharama yake ni kubwa kuilipa. Ni unyama. Unajua kama tungekuwa watu na tafakari, ukipita barabarani alafu kavikuta vile vitoto vilivyokaa pembeni ya barabara ambavyo vyenyewe haviwezi vinaombaomba tu, vinaomba, hautafakari. Ungekuwa wewe unatafakari, ungeanza kutazama. Wewe kijana ambaye hujaoa, wewe msichana ambaye hujaolewa, ungeona unataka kufanya nini. Vile ndivyo unataka kuifanya hiyo familia, unataka kuiunda. Hiyo ndio familia unataka kuiunda. Kwa hiyo wewe unavyoona vile vitoto viko barabarani vinaomba, unafikiri kwamba cha kwangu hakiwezi. Hakiwezi, lakini hujui kichwani mwako na mipangilio yako ikoje. Hujui ikoje. Anza na Bwana, utamaliza vizuri.
Amina.
Na kwa nini watu wanaachana? Kwa nini watu wanaachana?
Nitakwenda haraka haraka. Kwa nini watu wanaachana? Nilishasema hapo juu kwamba baba anaposhindwa kuwa baba anafanya taraka zinakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kutimiza majukumu, ameshindwa kuwajibika kama baba. Kwa hiyo anafanya mwachano au kukimbia kuwepo nyumbani. Nilikuwa naangalia sababu kubwa sana inayofanyaga wababa wengi wanatoa taraka kwa wake zao, au nyumba zinakuwa na matatizo makubwa, au kukuwa na taraka. Nilikuwa naangalia asilimia kubwa sana, ukitazama utakuta ni michepuko. Asilimia kubwa sana. Baba anapokwenda nje hawezi kukidhi haja za nyumba mbili, ni lazima kuna sehemu atakayobezi, lazima. Na huwa inatokea kwamba hawezi kusaidi kwa huyu mama wa kwanza, anasaidi kwenye nyumba ndogo, kwa sababu anafikiri kule ndiko anakopendwa, na anafikiri kwamba kule ndiko ambako kuna raha, na anafikiri kwamba kule ndiko ambako anajaliwa. Hilo ndio wazo lake. Na anapokuwa amesaidi hiyo pande nyingine, hawezi kufikiria kwamba hivi kule nyuma huku upande mwingine nimeacha nini. Hilo yeye huaoni. Nilijifunza kitu kimoja. Kuna familia moja ya baba alikuwa na mke, akazaa watoto 7 na mke wake wa kwanza. Lakini baadaye alikwenda akachukua mke mwingine tena mchepuko, akaenda akazaa watoto huko. Kitu cha kusikitisha na cha kuumiza, yani aliwaunganisha ni kama hapa kanisani labda na kwenye nyumba ile yenye tenki pale ndipo mke mdogo alipokuwa anakaa. Kwa hiyo anapita kutoka hapa amebeba nyama na mchele na nini, anapita uwanjani anapeleka pale. Nyumba kubwa, watoto wana njaa. Amepita uwanjani na anasema wale kule ndio watoto, hawa hapa sio watoto, na huwa hawali nadhani. Kwa hiyo anapita mlangoni, watoto wanafanya nini? Wanamuona baba anapita na nyama na mchele. Halafu wao mama yao amehangaika, amepata ndizi 3. Hiki kisa ninachosimulia ni cha kweli na alinisimulia aliyekuwa na kinamuhusu. Anasema, mama mchungaji, nilikuwa na ndizi 3, nina watoto 5, halafu nina ndizi 3 na mimi wa 6. Ninachukua zile ndizi 3 ninagawanya na wagawia watoto wale, halafu mimi nabaki njaa siku 3. Baba anapita anafanya kazi ofisini, anapita na nyama, anapita na mchele, anapeleka kwa bi mdogo. Unatengeneza nini? Unatengeneza nini? Halafu baadaye unakuja kuanza kulalamika. Kuna hilo lalamiko la siku hizi mnasema hivi, eti watoto wanamuita baba, wanamuita mama, wanaenda naye Marekani, wanaenda naye Ulaya, wanaenda naye Dar es Salaam, wanaenda naye sijui wapi, wanasema mama aje apumzike. Wanatubagua wanaume. Ni kwa sababu hiyo.
Wanasema nani kama mama, sisi wa baba wanatusahau.
Hawajui walichokitenda. Hivyo mnavyovitenda ndivyo vinavyosababisha watoto wanawabagua, kwa sababu ulishampandikizia kitu kibaya kichwani mwake, hakupendi tena. Hivi huyo kama huyo atakupenda? Unapita na nyama hapa unapeleka kule, yeye anakula ndizi kipande, atakupenda? Akipata kazi atakuja kukuchukua, eh? Atakupeleka nyumbani kwake Dar es Salaam? No. Atamchukua mama yake aliyekuwa analala naye, anateseka usiku na mchana, analala njaa, huyo ndio atakayemchukua. Kwa hiyo wakati mwingine ninaomba sana nyie mnanisikiliza kutoka mbali na karibu, wazazi tunaopanga kuzaa watoto, watoto tulio nao tuangalie tunawaleaje na tunafanya nini. Unaona, unachokifanya ujue ni mshahara wa baadaye. Kwa hiyo unachokipandikiza utakivuna hicho ambacho nakipanda. Usifikiri utapanda maembe afu ukavuna nani, utavuna hayo hayo uliyoyapanda. Kwa hiyo sisi ni wanyama, anasema sisi ni wanyama, tumepandikiza unyama kwa watoto wetu, na kuulipa ni gharama kubwa. Hauwezi, sio rahisi kurudisha fikra za wale watoto ambao ulishapandikiza kitu kama hicho. Wamelala njaa, hawakwenda shule, umewacha wanateseka, lakini umehamia nyumba ndogo.
Umewafanya wawe na matengenezo ya ghafla.
Hawatakupenda.
Kabisa.
Hawatakupenda. Na ndio maana wanabezi sana ule upande ambao wanakumbatiwa. Watoto wanahitaji faraja, wanahitaji kukumbatiwa, Wanahitaji kubembelezwa.
Unawajali.
Lakini sisi tumewafanya hivyo tulivyowafanya. Tumesababisha maumivu makubwa sana. Tumesababisha maumivu makubwa sana mioyoni mwao. Tumewakatisha tamaa, wamekata tamaa kwa sababu ya sisi. Wamevunjika mioyo. Wamevunjika mioyo. Upendo umeondoka kwao, hawapendi tena kwa sababu hawaoni wa kumpenda. Bwana atusaidie.
Amina.
Kipindi changu tutakimalizia kesho. Tusome mafungu machache ambayo Bwana. Hebu soma, nisome tu Mithali 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu tutafunga. Mithali 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Mithali 15 mstari wa kwanza na wa pili anasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu.
Jawabu la upole. Jawabu la upole. Upole na hekima. Kila siku ninasema, ukitumia hekima mambo yako yatakwenda vizuri. Ukitumia ulimi kwa maneno mazuri mambo yako yatakwenda vizuri. Ukimsogeza Bwana akawa mbele yako mambo yako yatakwenda vizuri. Bwana awe ndio kimbilio letu kila siku, atusaidie. Bwana atabeba machungu yetu. Mungu ni Mungu wa huruma, hashindwi kitu. Ukimshirikisha shida zako atakusaidia. Mshirikishe, mpe machungu na huzuni zako azibebe.
Amina.
Atakufuta machozi yanayokutoka kila siku kwa sababu umemwita Bwana. Mtafute siku zote za maisha yako
Amina.
na atakupa mwanzo mpya kwa sababu umemkabidhi yanayokuhusu. Bwana atubariki, abariki neno lake. Amen.
Amen. Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana akubariki sana mama kwa ajili ya somo hili la kaya na familia. Ni maneno ambayo yanaumiza, lakini ndivyo yalivyo na tunapaswa kuyafanyia kazi na kuyapokea kama yalivyo. Hata kama tumeumia, lakini naamini hapa Kizota hawapo watu wa hivyo. Ila Mungu atusaidie. Tusimame na tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe umezungumza nasi mchana wa leo. Maneno ambayo mtumishi wako ameyatamka tunajua kwamba yametoka kwako. Wewe ambaye ulitupatia akili, basi ukatufanye sasa tukaweze kufikiri vyema na kufanya mabadiliko pale ambapo tumekosea. Kama wapo wazazi ambao wanafanya hivi kwa haraka sana, kwa hekima na kwa upole, wakaweze kugeuka na kutafakari ni wapi walipokosea, wakaanze upya na familia zao, ili wasiweze kutengeneza madai makubwa kwa watoto wao, wasitengeneze chuki na hasira kwa watoto wale, hata wakashindwa kufanya mambo yaliyo mazuri na kukutafakari wewe. Lakini zaidi, kila mmoja akaweze kufikiria toba na kuanza maisha mapya katika familia yenye furaha na kumcha Mungu kila siku. Tunaamini Bwana utabadilisha akili zetu, lakini pia utatufanikisha katika uchumi wetu. Kama swala ni uchumi linaweza kuwa linaleta changamoto, basi kila mmoja akaweze kuwa tayari kwa ajili ya kujishughulisha na hata kuombeana kwa ajili ya kuongeza vipato vyetu. Tusiweze kuwa tegemezi kwa watu wengine, lakini tukaweze kuwa msaada kwa watu wengine. Ndivyo tunavyoomba tukiamini Baba wewe ndiye msaada katika maisha yetu, kwa Kristo Yesu. Amina. Tumaini, karibu.